Tunapozungumzia maisha na uhai, tunazungumzia afya. Tunapozungumzia kazi, mtaji mkubwa ni afya. Tunapozungumzia biashara, msingi muhimu ni afya. Na yote tuyafanyayo yanategemea afya njema. Kwa kuzingatia hilo, Al Fatah TV Online inakuletea wataalamu mbalimbali wa masuala ya afya na tiba katika kipindi cha Tiba na Siha,
Lengo la serikali yoyote kwanza kabisa ni kuhakikisha afya ya jamii ni jambo la mwanzo. Bila ya afya ni tabu kufanya maendeleo. Bila ya afya ni tabu hasa kuishughulikia familia yako. Na maradhi yoyote unayojua wewe yanayosababishwa na bakteria au virus hayana njia ya kuondoka zaidi ya chanjo.
Kwa sababu wagonjwa wengi wanakuja hapa hospitali hawajijui kama ni wagonjwa wa presha, lakini anakuja anaumwa kidole, lakini ukimpima presha unaweza kukuta na presha 200 na presha 250, mpaka unabidi unamuuliza umekuja mwenyewe hapa hospitali, na kwamba daktari, mimi nimekuja mwenyewe.
Kama unajua, kama sekta ya afya ni sekta muhimu sana katika nchi yote duniani, ni mhimili mkubwa wa uchumi, ambapo kwamba watu wakiwa na afya bora wataweza kujenga nchi yao vizuri zaidi, lakini vile wawekezaji wanakuja katika nchi hiyo wanapata moyo kuona kwamba nchi hii kweli ipo tayari kwa uwekezaji.
kila siku za Alhamis saa 11 kamili jioni. Usikose. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Hujambo mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, karibu sana katika kipindi cha Tiba na Siha, kipindi ambacho kinatoa maarifa juu ya mambo mbalimbali yanayohusu afya zetu. Kipindi hiki kinakujia kila Alhamisi, muda ni saa 11 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Lakini wakati mwingine kwa umuhimu, kipindi hiki kitakuwa kinakujia Jumamosi inapotimu saa 2 kamili asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki. Ninayekualika katika kipindi hiki siku ya leo ni mimi Khadija Juma, na hapa studio niko na mgeni, naye ni Bi Safia Haidhuru Ramadhani. Yeye ni afisa uzazi salama katika kitengo shirikishi afya ya mzazi na mtoto. Na mada ambayo tutakuwa tukiangazia siku ya leo ni umuhimu wa kuhudhuria kliniki mapema kwa mama wajawazito. Tukukaribishe sana uwe nasi kuanzia mwanzo mpaka pale tutakapofikia tamati ya kipindi hiki. Bi Safia, assalamu alaikum.
Asante sana mtangazaji. Waalaikum salam, pia hali yako?
Salama, karibu sana studio. Bila shaka ni mara ya kwanza kufika hapa.
Kwa hapa Al Fatah ni mara ya kwanza.
Tukukaribishe sana.
Asante, nashukuru.
Hivi tunapozungumzia kliniki ya mama wajawazito, tunakusudia nini hasa?
Kliniki kwa mama ya wajawazito ni zile huduma ambayo anapewa mama mjamzito mara tu anapojihisi kwamba yeye ni mjamzito, kwa hiyo anatakiwa afate zile huduma. Na huduma hizi inakuwa uzuri zaidi yule mjamzito au anaambatana na mwenza wake ambaye yule ambaye alosababisha ule sababisha ujauzito, kwa sababu kuna mambo mengi sana yanakuwa yanafanywa katika hiyo kliniki. Kwamba ni huduma ambayo inakuwa anapewa yule mama katika kuangalia, katika kuelimisha yule mama, kufanyiwa vipimo kwa nani kutokana na ile ujauzito wake, lakini pia ni kliniki ambayo inakuwa anafanya kuangalia yale maendeleo ya yule mama kiafya, ikiwa pamoja na yule mtoto wake ambaye yuko tumboni, na ni kwamba anapata maelekezo tofauti tofauti kuhusiana na zile huduma ambayo inapatikana katika vituo vyetu, karibu vituo vyote vya Zanzibar, kwa Unguja na Pemba, na mtu anatakiwa aende popote tu pale ambapo ni karibu na yeye.
Na umezungumzia kwamba pale tu mtu atakapojihisi mjamzito ahudhurie kliniki. Yaani mtu anaweza akajiuliza ni muda gani sahihi, baada ya wiki 2, mwezi mmoja au miezi mingapi?
Swala zuri sana ambalo mtangazaji ni lengo hasa la kuja hapa ni kwamba tukisema kwamba mama anatakiwa ahudhurie kliniki mapema, sio kwamba mapema kwamba ni alfajiri, labda kuwahi foleni.
Naam.
Yaani kwamba anavyotakiwa awahi kufika mapema pale anapojihisi tu kwamba yeye ni mjamzito. Kawaida kina mama au mwanamke ambaye mwenye umri wa kuzaa wanakuwa na zile ada zao. Unakuwa kuna ile ada ya mwezi ambayo ile inaashiria kwamba hiyo uzazi ni umri wa kuweza kubeba ujauzito. Kwa hiyo mara tu anapohisi kwamba zile ada zake za mwezi hapati, na yeye tayari anakuwa pengine yuko kwenye ndoa au na mahusiano ya kwenye ndoa, kwa hiyo tayari akilini mwake kwamba Inawezekana kwamba mimi ni mjamzito. Kwa hiyo mara tu anapojihisi kwamba hajapata, inawezekana pengine mimi mwezi tarehe 20 napata hii nini yangu. Kwa hiyo mpaka hivi pengine kutoka tarehe 20 mpaka tarehe 30 hajapata. Na inatakiwa angalau wiki moja tu ajisikilize. Akiona hajapata basi anatakiwa ahakikishe kwamba kweli yeye ni mjamzito. Na pamoja na kujihakikishia, sababu siku hizi kuna wataalamu wenyewe wapo mitaani kwamba anajihakikishia kwamba kweli mimi ni mjamzito, anafanya hivyo vipimo, anajua yeye ni mjamzito. Kwa wale ambao wataalamu wanafanya hivyo vitu. Na kwa hiyo akihisi tu kwamba yeye ni mjamzito ama pengine akihakikisha kwamba yeye ni mjamzito, basi anatakiwa aanze kliniki mapema. Yaani inavyotakiwa ni ndani ya miezi mitatu. Kwa hiyo yeye awe tayari ameshakuja kliniki kufuata hiyo huduma, ikiwa pamoja na kufanya ufuatiliaji kwa mujibu yule mtaalamu wake atakavyomuelekeza. Na tukumbuke kwamba sio kwamba kila anayezuia inawezekana kwamba ni mjamzito. Unaona? Kwa maana hiyo ni lazima aje ili kuhakikisha kwamba yeye ni mjamzito na kuweza kupata hizo huduma za mapema.
Na kuna ile hali ambayo mtu anaona mi mbona niko sawa tu, ni mjamzito, lakini akigusa tumbo lake anaona mtoto huyu anacheza na mi siumwi chochote, nakula vizuri. Anaona haina haja ya kuja kliniki. Labda kwa leo utuelimishe kuna umuhimu gani wa mjamzito kuja kliniki mapema?
Asante sana. Unajua Khadija kwamba ni kweli kwamba tunasema kuna uvumi ama pengine mila potofu waliokuwa nazo katika jamii.
Naam.
Ni kwamba akina mama huwa anakuwa na mawazo pengine kwamba kule hospitali kliniki ya mapema ni endapo mtu atakuwa anaumwa. Unaona? Kitu ambacho sio sahihi. Lakini pia hata hiyo kuumwa pia, mama yule yule anaweza yeye akaenda hospitali na akaishia kwa daktari. Na hii ningependa kusisitiza hata hawa wahudumu wetu madaktari kwamba mama yoyote anayekuja ambaye ni ana umri wa ule ujauzito ni vizuri sana kumuuliza kama yeye ni mjamzito ama la, kwa sababu anaweza akaja akijiona kwamba mimi si jambo, yani kwamba nahisi naumwa, lakini kwamba akaenda just ni kwa kusema yeye anaumwa tu, lakini kwamba haendi kusema ile hali yake ya ujauzito alikuwa nayo. Umeona? Na yeye inawezekana kwamba anaweza kuhisi kwamba unaendelea vizuri, sina haja mimi ya kwenda kliniki sasa hivi, lakini akiumwa na kichwa vile vile anaweza akahisi kwamba ni kichwa tu kinamuuma. Umeona? Anahisi kwamba hakihusiani na ule ujauzito wake kwa sababu tu anaona kwamba yeye yuko vizuri. Kitu ambacho sio sahihi. Ujauzito unaweza ukawa unahisi kwamba wewe hujambo, unaendelea vizuri, lakini ukawa umeumwa na kitu chengine ambacho hicho kitu ambacho kinaweza kikapelekea mama yule akapata athari hata mtoto wake kwa baadaye. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenda, hata kama yule mama atakuwa yeye anajisikia kwamba ni mzima, anaenda na kazi zake kama kawaida, ni muhimu sana kwenda kliniki mapema. Kitendo cha kwenda yeye kliniki mapema itamsaidia kujua tatizo mapema na ambalo litaweza kutatuka kabla ya kumwathiri.
Na baadhi ya wazazi ambao wakijifungua, akishajifungua anapata matatizo ya kisaikolojia baada ya kujifungua, labda kwa sababu ya majukumu na mambo mengineyo. Sasa kliniki ya kwa mama mjamzito inamsaidiaje kisaikolojia katika kujiandaa kujifungua?
Na hiyo ambayo ndo nilikuwa nakuja huko kuelezea umuhimu wa kuanza kliniki mapema.
Naam.
Sawa? Ni kwamba pamoja na nimezungumzia kwamba zile imani za potofu, kuna imani nyingine pia mama huyu anafikiria kwamba mimi nikienda kliniki mapema nitaonekana labda pengine kama labda ni tunu, Umeona, kitu ambacho sio sahihi. Anavyotakiwa yule mama mjamzito, yeye kama yeye afikirie ile afya yake na mustakabali mzuri wa yule mtoto wake ambaye atakuja kuzaliwa. Umenifahamu? Kwa maana hiyo sasa kliniki ya mapema ni ile yani ujauzito salama. Kwa hiyo yule mama Endapo kwamba
Unakuta yani katika saikolojia
anapata matatizo ya kisaikolojia, anakuwa kwamba anakuwa na mawazo tofauti tofauti.
yes.
Kwa sababu ile kitu ni kigeni kwake yeye. Umeona? Kwa hiyo anakuwa anawaza labda itakuwaje, kiasi ambacho anakuwa saa nyingine anaweza akafikiria hata ile kusikia neno pengine mjamzito fulani pengine amefariki, umeona?
Alifariki na
Anakuta pengine mjamzito mmoja yani analazwa hospitali kutokana na hivi. Kwa hiyo yeye anakuwa na mawazo mengi ambayo anakuwa anamchanganya akilini mwake. Pamoja na hiyo pia, lakini saa nyingine hata mwenza pia anaweza pia akamwathiri kutokana na ile hali yake ya ujauzito, kitu ambacho yeye anategemea kwamba mimi sasa hivi ninajihisi ni kwamba mjamzito, anafikiria pengine atakuwa karibu zaidi na yule mwenza wake ama mume wake. Na hii saa nyingine muda mwingine inakuwa ni tofauti. Umeona? Saa nyingine kwa kujisikia tu anaweza akafikiria kwamba labda mimi nahitaji kitu fulani. Umeona? Kitendo cha yule mwenza pengine kumkatisha tamaa, ama kumkatalia, nayo pia inaathiri ile kisaikolojia. Kwa maana hiyo sasa, endapo atawahi kufika kliniki mapema, haya yote yanaweza akatatuliwa, kwa sababu pamoja na kwamba kupata huduma yule mama mjamzito, kingine pia anakuwa yuko karibu sana na yule mtaalamu, na anakuwa kuna mazungumzo ya kuweza kumdadisi yule mama mjamzito kama labda ana hisia zozote ambazo pengine akilini mwake ambazo zinakuwa sio sahihi, na zinaweza zikampelekea yule mama akapata matatizo ile akili yake. Kwa mfano pengine inawezekana yule mama anapata manyanyaso, umeona? Inawezekana pengine anaboka, pengine yuko na familia kubwa ambapo pengine hana muda hata kupumzika, na yeye tayari huku ameshakwenda kwa mtaalamu, ameshamwambia kwamba kutokana na hali yako hii unatakiwa wewe upumzike, unatakiwa ule hichi, unatakiwa ufanye hichi. Sasa na unakuta sasa yeye anachanganyikiwa, mtaalamu kishamwambia hivi, kwa nini sasa mimi nakuwa hivi? Kwa hiyo anachanganyikiwa kiasi ambacho mwisho anaweza akapata kuchanganyikiwa hata na akili kutokana na zile changamoto ambazo yeye anazipata.
Sasa Bi Safia, mnakuwa mnashauri mama mjamzito aje kliniki na mwenza wake. Tuelimishe leo hii ni kwa sababu gani mnashauri mjamzito aje na mwenza wake kliniki? Inakuwa inasaidia nini labda?
Asante. Ninasaidia sana sababu kwamba kama labda mlivyoshirikiana kupata ile riski ya mtoto, kuna mambo ambayo yanakuwa yanasaidia kuwa pale na mwenza. Kuna maelekezo ambazo yule mama anaweza akapewa. Tumegundua kuna watu ambao unampa ushauri mama, unatakiwa ule hichi, unatakiwa labda ufanye hivi. Lakini sasa endapo atakwenda kwa yule mwenza akamwambie mimi nimeambiwa nifanye hivi na hivi, yule mwenza wake saa nyingine anakuwa hayuko tayari kwa hilo. Kwa hiyo endapo atakuja naye pale, atakuwa yeye ni shuhuda kwamba ni kweli hichi jambo kwamba ameambiwa mke wangu. Na saa nyingine pia sio hilo tu, kuna vitu vingine itamsaidia yeye kumkumbusha, mke wangu umeambiwa usibebe vitu vizito, kwa nini unabeba? Acha mimi nitakusaidia. Umeona? Mke wangu umeambiwa upumzike, unatakiwa wewe ulale muda kama huu, umeshakula, unaenda kuweka vitu vyako vizuri, unatakiwa upumzike. Na kwa vile yule mwanamume tayari ameshajua mambo mengi sana ambayo ameelekezwa yule mke wake, kwa hiyo na yeye anakuwa anaweza akapata kutenga muda wa kuweza kumsaidia yule mama. Na chingine pia nacho muhimu zaidi, kuna vipimo ambavyo vinafanywa kwa wale wajawazito, na vipimo hivyo inatakiwa lazima wote wawili wapime. Kwa mfano, kuna masala ya kupima hivi maradhi ya kuambukiza, mfano ikiwemo ukimwi, ama hizo kaswende, vitu ambacho kile endapo kwamba atapimwa yeye mama tu peke yake bila kujua hali ya yule baba, inakuwa sio sahihi. Ni lazima wote wapime ili wajulikane huyu mtoto ana, yani kwamba yuko katika mazingira gani.
Kwa upande wa babake mtoto na upande wa mama yake.
Wa mama.
Kwa hiyo hii inakuwa inasaidia sana.
Wanaume wengi wamekuwa ni wazito sana kuwasindikiza wenza wao kliniki. Unahisi ni kwa sababu hawana elimu au sababu ni nini hasa?
Inawezekana kwamba baadhi yao hawana hii elimu, na ndio maana tunajaribu kuwashajihisha. Tuna hawa wafanya wenzetu hawa ambao tunajulikana kama ni wahudumu wa katika jamii, ambao Mheshimiwa Rais juzi tu mwaka juzi aliwatambua, tunahisi kama ni CHW, yani wahudumu wa kujitolea. Tunakuwa tunawahamasisha wawe wanaelekeza hao akina baba. Kuna wengine kutokana na sababu nyingine kwamba wao wanasema wao wako yani kazi nyingi sana, majukumu ni mengi. Kwa hiyo sasa kitendo cha kuja pale kliniki yeye anahisi kama atapoteza muda. Wanachokifanya kwamba ni uzuri, mtu anawezekana akamshindikiza yule mke wake ama mwenza, anamshindikiza mpaka hapo tu barabarani, kama ni gari, kama ni Vespa, bodaboda, atamleta baadaye atamwambia ukiwa tayari nipigie nije kukufuata. Umeona eh? Kitu ambacho hiyo kwa kitaalamu inakuwa sio sahihi sana, na hatakiwi labda kila yale mahudhurio yeye aje, angalau basi hata mara mbili. Mama mjamzito kliniki anakuja pengine kiasi mara 8 katika kipindi chake cha miezi 9. Kwa hiyo anatakiwa angalau basi ile mara ya kwanza, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yanakuwa yanafanyika pale, na inawezekana pengine hata pale mwisho mwisho aje, kwa sababu kuna maelekezo. Lakini pia endapo atahitajika basi anatakiwa aje, ili hakikishe kwamba huyu mtu kwamba wanaenda sambamba na yale maelekezo. Unaona? Kwa hiyo na hata kama makazini, kama ni kazi, kwamba yuko yeye ana haki ya kusema kwamba mimi leo nitachelewa, naenda kliniki mara moja, nampeleka mke wangu. Lakini kitu ambacho hawa waume wanahisi kama labda sijui wanakuwa wanajisikiaje, maana yake yani kuamua kuaga kule kazini. Na unatakiwa umruhusu huyu baba kwamba leo nitakuwa nitachelewa, naenda kliniki.
Okay, iweke sawa hapo Bi Safia, yaani makazini mabosi wawaruhusu wanaume
Yani kwamba tunatakiwa makazini, iwe ya serikali, iwe ya hizi kampuni binafsi, tunatakiwa tuwaruhusu hawa akina nani, hawa wakina baba wapeleke kliniki wake zao.
wakina baba.
Tusisubiri tu kuwaruhusu hawa wanaume akiwa pengine mke wake kalazwa na matatizo. Tumezoea kupewa ruhusa waume kwamba mke wake kalazwa, anaumwa, sijui anahitajika nini, anahitajika nini. Tuanze mwanzo kabla hajapata tatizo, kwa sababu ile itasaidia yeye, atapata ile ushauri, atapata ushauri mzuri. Na ninachokuambia kwamba Khadija, kwa kuzingatia hili, tumeamua katika vituo vya afya kuwa na kuambia wale wafanyakazi wetu, tujaribu kuwasaidia hawa kina baba kuokoa muda katika kwenda kule kliniki. Tunachofanya tunakuwa, inawezekana kwamba kuna foleni mbili, pengine wa baba na mwenza wake, na nyingine ile ya watu wa kawaida. Kwa hiyo kwa kuzingatia hili, watu wengine tunajaribu wale ambao wamekuja na mwenza kuwahi. Na hii itamsaidia yule baba pengine awahi kwenda kazini. Na tukizingatia pia kuna wengine ambayo kazi zao inawezekana pengine mtu kila siku anahitajika awepo pale ili mambo yaende, umenifahamu eh?
Yaende, ni kweli.
Kwa hiyo kitendo cha kumweka inaweza ikamwathiri yule baba Pengine mtu pengine ndio muda wake wa biashara, umeona eh? Au pengine ni muda wake ambao pengine akiwepo kule kazini ndo atapata zaidi, umeona? Kwa hiyo tunataka tumwahishe zaidi. Endapo wamekuja kina mama pale 20 na kina baba 5 na wake zao, basi tunahakikisha kwamba wale wafanyakazi tunaomba wale angao wasogee, tutakuwa na foleni ya huku na huku. Kwa hiyo wale utakuta wanawahi zaidi pengine.
Kuliko ni pengine hata wale, kwa sababu wao itakuwa pengine akina mama ni kidogo.
Lakini pia naona hii inasaidia kwa wanaume kuchanganyika ile na wanawake wengine wanakuwa wanaona tabu, hata akifikiria kuja kliniki anaona siendi. Lakini kwa kuwaharakisha wale pia inawasaidia, najua nikienda naenda mara moja.
Ndiyo, na ndio maana saa nyingine muda mwingine tunaweka mbali, tunaweka mbali. Kwa sababu kitendo cha kumleta mama kliniki ni sawa na kumchukua mtoto wako ukampeleka nani hospitali tu. Ile kliniki kwamba wanavyofikiria kwamba ni kwa wajawazito, labda pengine hii kwamba labda pengine ndio watu mwanzo tulifikiria kwamba tunasema ni wajawazito, lakini sio ya wajawazito peke yao. Ni wajawazito pamoja na wenza wao.
Asante sana. Na huduma za kliniki zinasaidiaje katika kupunguza vifo vya mama na mtoto?
Yani inapunguza kwa asilimia kubwa sana huduma za kliniki, na hasa ukiwa unakuanza kliniki mapema. Umuhimu wake kwamba endapo utawahi kuja kliniki, tunaweza yule mama kawaida sisi tunakuwa tunatembea lakini tuna tatizo la kiafya, mtu anakuwa hajifahamu. Umeona eh? Na kingine kwamba yule mama endapo atabeba ujauzito, kuna hali ambayo inaweza ile hali ambayo alikuwa nayo yeye ya ujauzito ikachochea lile tatizo kuwa juu zaidi. Kwa mfano, ni wengi akina mama wengi saa nyingine kwamba una upungufu wa damu na akina mama wanapata hizo ada zao za mwezi. Kwa hiyo ni wengi, karibu 60% mwenye umri ya ujauzito ya kubeba mimba wana damu pungufu kwa mujibu wa hizo nani ripoti zao hao watu wa lishe. Kwa hiyo kitendo cha kubeba ujauzito tayari yule mama inaweza ikapelekea kwa wajawazito ile asilimia inapanda zaidi, kwamba na upungufu utakuwa mkubwa zaidi, kwa sababu kitendo cha kubeba ujauzito yule mtoto anayemtegemea mama yake 100% anakuwa anategemea damu pia. Kwa hiyo kitendo cha kumtegemea yule mama ile damu, yule mwenye damu ambayo iko pungufu itazidi kupungua. Kwa hiyo ni lazima awahi kuja kliniki kuonekana ile hali yake ikoje. Baada ya kujulikana ile hali ya damu ikoje, atasaidiwa huyu mama kupata damu, kupata yani dawa ambazo zitamsaidia kuongeza damu, na lakini pia atapata yani maelekezo ya lishe, vipi anatakiwa aishi katika kula vyakula ambavyo vya damu. Kwa hiyo hii itamsaidia yeye. Kitendo cha kwamba kwamba damu itamsaidia kwamba atakuwa na damu iko vizuri, na itaenda itapelekea hadi pengine wakati wa kujifungua pia na damu iko vizuri, basi huyu mama anaweza akajifungua salama, kwa sababu vifo vingi vinapelekea mama kupoteza damu. Na chanzo cha kupoteza damu ni kile kitendo cha yule mama kwenda kujifungua akiwa na damu pungufu. Kadri damu ikiwa pungufu, ndo kadri mama anaweza akapoteza damu zaidi. Hiyo hii inaweza ikapelekea yule mama akapata kifo kwa sababu ya upungufu wa damu. Kingine pia kuna matatizo ya kifafa. Kuna kifafa cha mimba. Kifafa cha mimba nacho kinatokana na kupanda kwa presha. Yaani mapigo ya moyo yanakuwa yako juu. Kwa hiyo kitendo cha kwamba mama awe na presha na ule ujauzito nao vile vile unaweza ukapelekea presha kupanda. Kwa hiyo mama yule inaweza ikamuathiri presha ile kufa kwa mtoto wake, lakini pia inaweza ikapelekea yule mama akaja akapata kifafa cha mimba na baadaye kupoteza kwa nguvu vile viungo vyake vya mwili na ikapelekea kifo pia. Kwa maana hiyo sasa hizi zote zinakuwa zinaathiri, sio kumwathiri mama tu peke yake, lakini inakuwa inamwathiri na mtoto. Kuna maradhi ambayo ndio kama hivyo ninavyokuambia, mfano kama ukimwi, kama mtu amepata maambukizi, kuna dawa ambazo za kinga wanakuwa wanapata mapema, kumweza kumfanya huyu mama awe anaishi salama. Endapo atakuwa haja kliniki mapema, ile fursa ya kupata dawa kinga inakuwa ni ndogo.
Kuna mama ambao wanaona wao kwenda kliniki ni kitendo cha kwenda kuchukua kadi, kwenda kama labda kupata kadi ya kuingilia nani ile kwenda kujifungua yani. Sio kwamba kwa faida yake, anahisi kwamba mimi nikienda kliniki kuzaa nitakiwa kadi. Kwa hiyo hivyo ndo wanavyofikiria watu wengine kwamba kadi hii hapa. Kwa hiyo kwa vile kutokana na fikra ile wanakuwa nahisi mimi hata kama nikienda pengine mimba ikiwa miezi 5, 6, wengine hadi miezi 7, mtu ndo anaenda kliniki karibu ya kujifungua, ngoja nianze kliniki, karibu nitajifungua. Kwa hiyo hiyo sio sahihi. Kwa maana hiyo kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza kuchangia hivyo vifo.
Bi Safia, wajawazito wengi wamekuwa wakikata tamaa ya kuja kliniki kutokana na wasiwasi. Kila anapokuja kliniki, basi kitu ambacho anaambiwa ni kwamba damu imepungua, damu imepungua. Kwa hiyo anaona bora tu ikikaribia kujifungua nitaenda kliniki nitamalizia, afu nitaenda zangu kujifungua. Tuelimishe kwanza, huu upungufu wa damu unakuwa unasababishwa na nini? Lakini pia watoe hofu kina mama kuhusu swala hili.
Asante Bi Khadija. Ni kwamba ni kweli kwamba kuna baadhi ya wajawazito wanakuwa wanajenga hofu na hii hofu inaweza ikampelekea akaathirika hata kisaikolojia. Ni kwamba muhimu kwamba yeye maana ya kuja kliniki mapema tutapata kujua ile upungufu wake, na tutakapojua upungufu wa damu, yule mama atapata kupewa maelekezo mazuri nini afanye. Inaonekana kwamba pamoja na hofu ambayo wanajenga, kuna mambo maelekezo ambayo wanakuwa wanapewa, wao wanakuwa saa nyingine wanahisi kama ni usumbufu. Umeona? Mfano, mama yoyote mjamzito ni lazima atumie dawa kinga dhidi ya upungufu wa damu. Na hii inakuwa aidha kwamba awe damu anayo ya kutosha ama damu pungufu. Kuna aina tiba mbili. Endapo ile damu imepungua kwa kiasi kile kiwango kinachotakiwa, anatakiwa atumie tiba, yani atumie dawa kabisa. Na ikiwa damu ile ikiwa iko kiwango kinachohitajika, nayo pia anahitajika atumie dawa ili kuikinga ile damu isije ikapungua. Kwa hiyo hii ni neno la kusema wao anajenga hofu, akifika pengine ataambua kila akienda anakuwa damu haipandi. Kuna vitu ambavyo vinachangia. Yeye mama anakuwa anaelekezwa zile dawa kwamba wewe unatakiwa kutokana na hali yako ulionayo dawa umeze kutwa mara tatu. Inawezekana pengine unaambiwa kula asubuhi mapema, ule nani saa 8, saa 12 asubuhi, saa 8 mchana na saa 4 usiku. Sasa unakuta yeye anaweza akala mara moja tu. Umeona? Na anaweza, tunatakiwa tujenge ile tabia ya kula vyakula ambavyo vinatia damu. Na vyakula vya damu sio gharama kubwa kama vile tunavyoagiza waume zetu waume kwamba lete chipsi kuku. Unaweza kuambua mboga mboga tu ama hata supu ya dagaa. Maziwa kwa mwenye uwezo, maharage pia, umeona? Kwa hiyo sasa vile kutokana na yeye kwamba yule mama hana ile tabia ya kufuata yale maelekezo, inapelekea ile damu isipande. Huyo sasa yeye kitendo cha kujenga hofu kwamba kila nikienda nitaambiwa damu pungufu, yani hiyo sio sahihi. Ajenge hofu zaidi matokeo mabaya ambayo anaweza akatokezea. Mfano, kutokana na upungufu wa damu anaweza yule mtoto akazaliwa akiwa tayari ameshafariki. Je, huyu mama yeye yuko tayari kustahamili kusubiri ile damu ambayo pungufu alionayo ambayo anahisi kwamba haijamuathiri ya kufanya shughuli zake, na akasubiri kujifungua akiwa na damu pungufu? Na je, huyu mama yeye yuko tayari baada ya kujifungua? Inawezekana akajifungua huyu mtoto akawa yuko vizuri, lakini ikapelekea yule mama akapoteza damu nyingi kwa sababu tu ya ule upungufu wake wa damu alikuwa nao ambao aliweza kustahimilia, lakini kwa ule muda ambao anataka kujifungua ile hali haikumruhusu tena, inaipelekea kwamba yule mama anapoteza damu nyingi sana. Je, huyu mama yuko tayari kwamba kupoteza uhai wake akakiacha kile kitoto kwa sababu tu alikuwa anahofia kwamba yeye, mimi nikienda kliniki nitaambua damu pungufu, damu pungufu.
Ukienda ukiwa damu pungufu, unapewa dawa. Baada ya kupewa dawa, inaangaliwa, unatakiwa ufanye ufuatiliaji. Je, damu kutoka hapa ukija mara ya pili imepanda kiasi gani? Na kwa vile damu imeonekana imepanda kiasi hichi, kwa hiyo wewe mama unatakiwa ushauri uendeleze vile ambavyo ulivyopewa maelekezo. Umeona? Pamoja na vile vyakula ambavyo uliambiwa ule. Umeona? Na endapo tukiona kwamba ile damu kama anavyosema yeye kwamba haikupanda, basi atafanyiwa uchunguzi kuangalia labda kuna vitu gani ambavyo vilipelekea. Kuna sababu inawezekana kwamba imepelekea ile damu isipande, ikiwa pamoja na kwamba pengine yeye hatumii dawa ipasavyo vile alipokuwa ameelekezwa. Kwa hiyo ikijulikana ile sababu, yule mtaalamu ataifanyia kazi ile sababu ambayo ilipelekea. Kwa mfano anaweza akapimwa vimelea vya malaria. Akipimwa vimelea vya malaria, ataonekana kwamba huyu kumbe ana malaria. Na malaria inapelekea pia nayo kuacha upungufu wa damu. Ana mtoto ambaye anaweza ananyonya damu yake, akiwa na maambukizi pia ya malaria inawezekana pia ikasababisha ipungue damu. Lakini pia kuna dawa ambazo pengine inawezekana pengine hata ana hizi minyoo, na vile vile inaweza ikampelekea pengine akapata upungufu wa damu. Kwa hiyo ile hofu, mi naomba tu kwamba jamii wasiwe na hii hofu, wawe na hofu zaidi athari ambayo inaweza ikatokea kwa baadaye. Lakini hii hofu ya kwamba yeye kwamba damu haipandi haipandi, naende kwa mtaalamu awe naye. Na kawaida ya wataalamu wanakuwa nao wale watu nani hao wajawazito wanakuwa nao karibu sana, wanakuwa wanawapa nafasi ya kuuliza maswala. Kwa hiyo lile ambalo alikuwa nalo yeye rohoni atazungumza na yule mtaalamu na atapata ushauri ambao uko sahihi. Atamwambia basi hebu tufanye hivi, tufanye hivi, na endapo atafata basi anaweza akaona kwamba matokeo yako mazuri.
Bi Sofia, una ujumbe gani kwa mama wajawazito lakini pia kwa upande wa kina baba kuhusu swala zima la kuwahimiza wenza wao kuja kliniki mapema?
Ujumbe kwamba na nilikuwa naongea kwamba sitaki kuzungumza kwa wenza tu peke yake mume, lakini jamii kwa ujumla, ikiwemo familia. Ni kwamba naambia kwamba kliniki ya mapema ni inahakikisha uzazi salama. Na mashirikiano ya katika familia nayo vile vile inahakikisha kwamba mtoto anaweza akazaliwa akiwa yuko salama, na lakini pia inaepusha hata gharama pia. Kwa maana hiyo, wakiwahi kuja mapema na likijulikana tatizo mapema, basi inaweza ikamwepushia yani ile gharama, na ikimwepushia gharama jamii, yani mwenza huyu mume itamsaidia na yeye kwenda na shughuli zake. Ukichelea yani ule mapema, unaweza kwamba mchelea mwana kulia nani kwamba utalia wewe kwamba umemzuia huyu mama asiende kliniki mapema, athari ambazo atakazokuja kuzipata zinaweza zikampelekea yeye asiweze kufanya kazi zake vizuri. Kwa hiyo naomba tu kwamba hakikishe kwamba wanafata haya maelekezo ambayo tumewapa, kuhakikisha kwamba wenza wao, watoto wao wanawahimiza kuwahi kwenda kliniki mapema. Juzi tu ninavyokuambia Bi nani Khadija mwanangu alinipigia simu akaniambia, mama, nimeambiwa kwamba ni mjamzito.
Naam.
Kaenda hospitali tu, kaambiwa kutokana na hali, kaambiwa yeye ni mjamzito. Kwa maana hiyo naambia basi unatakiwa uanze kliniki mapema sana. Alichoniambia, ameniambia hivi, kaniambia mamkwe kwanza nisiende, nisiseme kitu na wala nisiende kliniki. Unaona? Ni sahihi kwamba asiseme, kwanza atulie, lakini sio kufata huduma. Kwa hiyo nikampigia mume wake nikamwambia nataka sasa hivi awahi kuja kliniki, lakini uzuri mume wake akanisikiliza, akaja akaanza kliniki mapema. Kwa nashukuru kwamba kuna bado wengine wako na mwitikio mzuri na wengine waendelee kuwa na mwitikio mzuri.
Asante sana.
Asante Bi Hadija.
Tukushukuru sana mtazamaji wa Tiba na Siha. Mpaka hapo hatuna la ziada kwa siku ya leo. Bila shaka umeweza kujifunza vya kutosha na kuna umuhimu mkubwa wa wajawazito kuhudhuria kliniki mapema. Jamani, kuhudhuria kliniki sio tu kwenda kuandikiwa tiketi ya kuja kuingilia leba, hapana, bali ni umuhimu wa afya yako. Ulikuwa nami Khadija Juma, lakini pia tulikuwa naye Bi Safia Haidhuru Ramadhani. Yeye ni afisa uzazi salama katika kitengo shirikishi afya ya mzazi na mtoto. Tukutane Alhamisi ijayo wakati kama huu. Kwa heri kwa sasa.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.